Hiyo mambo vipi kama kawa, unaendeleaje? Alobo Vibes TV. So mimi naongea na leo bana, ni siku njema sana nyumbani kwetu Nyarugusu. Tuko na mtu ambaye almaarufu anaitwa Frenxion, na leo bana, najua tulitamani sana kuwa naye before, lakini this time tuko naye. So tupige story tujue familia ikoje bana, shemeji yuko vipi, lakini pia mazingira nyumbani kwetu Nyarugusu 26 hii hapa Januari tuko nayo, anaizungumziaje? Brother vipi?
Fresh sana mzee.
Unaendeleaje? Si Januari unaionaje babu?
Kwanza ipo vizuri sana kwa watu ambao wanawekeza.
Okay.
Namaanisha kusema hivyo kwa sababu kuwekeza ndio.
Neno la kwanza umeanza na kuwekeza. Okay, kuwekeza vipi yani tuelekeze?
Kuwekeza ni vitega uchumi na biashara, kwa sababu sasa hivi ukizunguka sehemu nyingi sana kila mtu analalamika siku hizi sana, unajua tena mazingira ile ya simu nini.
Okay. Yeah. Ila walowekeza
Kwa wale ambao alipigia simu, ambaye anawekeza anatumia hela yake.
anatumia hela yake.
Anatumia hela yake.
Okay, tuliacha mwaka jana, shemeji kwanza anaendeleaje tu? Okay.
Ni mzima, ni mzima.
Ni mzima kabisa. Umesogea tumbo sasa hivi.
Afadhali Mungu anisaidie, Mungu anisaidie.
Anasaidia. Tegemee kesho, kesho kutwa tunatoka nayo.
Naitwa baba.
Okay, na moja kwa moja nigusie kidogo kwa maana ni kitu ambacho kila mtu anatamani asikie pia anakutazama sasa hivi.
Yeah.
Tulipata muda wa kupiga story na mwenzako alikuwa ni Sabrina, tupiga na story akatuelekeza kwamba bwana ujauzito ambao uko nao ni wa kwako. Tuelekeze kidogo kwa ufupi tuende tukusikie.
Ya kwanza kama alivyowaambia ndio hivyo, kwa sababu sio lazima tu tunajieleza sana kila siku, ni inajulikana na inafahamika ndio.
Okay. Na ilikuwaje? Kwa maana ni kitu ambacho tulitamani au wife pale, vipi? Kuna mikanganyiko iko katikati
Hayo ni mazingira sasa ya mimi na yeye pia pamoja na familia, si unajua.
familia,
Na labda alikata tamaa baada ya kuona nishakuwa na mke mwingine, lakini ni yeye sasa akijisikia atakuja, maana mimi namkaribisha.
akijisikia za kuja.
Sema ni yeye ndo bado kidogo hajajipanga tuseme hivyo kuja pale.
Ila hajawahi kulalamika, labda before kulalamika, ushachukua wa pili, mimi siji huko.
Na wanawake malalamiko yako, tusifichane ndugu wangu, tuongee kabisa kila kitu kweli. Wanawake malalamiko hayakosi, kwa sababu unaweza ukafanya kitu ukajikuta umefanya vizuri, lakini kwa labda kitaingia vibaya, lazima ata comment pale.
Hayakosi. Yeah.
Na akitoa comment ndio tayari malalamiko hayo.
Malalamiko hayo hapo. Siku ile aliongea kusema kwamba katikati hapo kipindi amepata tatizo la kutoka hapa nje kwenda kutibiwa, ni kwamba wife ambaye uko naye sasa hivi ndo alijaa katikati. Akasema labda alikuwa ananificha, hayupo naye kwenye mahusiano, labda alikuwa ananicheat, lakini ilikuja kujionyesha wazi baada ya mimi kutoka, akawa amechukua mtu mwingine. Ilikuwaje? Tuelekeze shehe.
Sema ni story ndefu brother. Yani hapo no comment brother, ni story ndefu sana sana mpaka iwe hivyo ni story ndefu.
Story ndefu sana. Okay. Ila upo radhi kabisa kumchukua kumweka ndani akiamua yeye.
Tayari yani nipo radhi kwa lolote lile, akiamua tu anakuja.
Okay, na kipindi umemchukua wife kidogo hajaingilia hiyo mada kati, labda kukusumbua mwana ni hivi na hivi.
Lazima yupo, ndio maana nasemaga mwanamke hawezi kukosa kulalamika. Na mtu ukiwa unampenda mtu lazima uwe na wivu ndani yake. Kwa sababu huwezi ukakuwa unampenda mtu afu ukakosa wivu, ni uongo.
Wivu kabisa. Ni uongo.
Ukimpenda mtu lazima utakuwa na wivu. Mbona umefanya hivi? Mbona umefanya hivi? Wewe unajitahidi sasa umuelekeze ili mradi akuelewe.
Okay.
Lakini kitu kitakuwa moyoni mwake. Yeah.
Okay, kwa uelewa wako kidogo kitu ambacho unaelewa kuhusiana na mapenzi unataka kuambia nini wenzako ambao bado hawajajaa kwenye ndoa?
Ambao hawajaingia.
Yeah, hawajaingia kwenye ndoa.
Amecha kuwashauri ndoa ina mengi sana na inaomba akili, sio kuishi na mwanamke kwa sababu fulani anaishi acha na mimi niishi. No. Ndani chumbani unajua anapitia mangapi na nini, unajua wanaishije ndani. Kwa hiyo usifikiri eti leo tumekuja kama hapa tuko kwenye party ya kuoa sijui nini. Sema ambao ameoa imepita na vibe sana, acha na mimi niwe kurupuka, ndo hapana.
Okay.
Jipange, angalia maisha yako niko vipi, mke wangu akija hapa atahitaji kitu fulani, nitakimudu hichi hapa, nitaacha hichi hapa. Kwa hiyo unajua ni kujipanga tu.
Okay.
Yeah.
Swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Lakini pia natamani nijue kidogo vipi kwanza muziki bana, career yetu tunaendeleaje?
Namshukuru Mungu pia nina furaha sana kwa sababu channel yangu nimepata, nina furaha sana. Ya maana ilikuwa niweka kimya kama ilikuwa ni muda wa miaka kama mwaka mmoja kama miaka miwili sijui.
Ndio.
Ya nimekaa kimya kiasi sana na sasa hivi nimeupload nyimbo ilikuwa ni tarehe 3 nafikiri.
Okay, tuliiona wote.
Tarehe 3 mpaka sasa hivi natembea vizuri na ni jambo la kumshukuru Mungu. Sikuwa nategemea kama itafika hapa.
Okay. Uko nategemea.
Ya sikuwa nategemea.
Okay, na pilika pilika zako mtaani kwetu lakini pia mjini kwetu Nyarugusu, tunaonaje industry ya muziki, tunaenda mbele au tunarudi nyuma?
Sasa hivi tunaenda mbele kwa sababu tunafikiria mbali.
Tunaenda, nafikiria mbali.
Tunafikiria mbali. Ya, so muziki wa zamani sana unakuta mtu mnakaa vikao tu tunaimba mimi shangazi mjomba, yani muziki wa kuishia hapa hapa. Sasa hivi tunafanya muziki wa kwenda.
Okay. Kwa jamani, tulikuwa tunafanya kitu ambacho ni cha hapa hapa.
Yani kitu ambacho unaweza kukisikia na familia yako, wakisikia wajomba zako, yani hivyo sema fulani ameimba, hapana.
Okay.
Sasa hivi tunafikiria, tunaumiza vichwa kufikiria mbali.
Okay, upande gani ambao unaona labda ni kitu kikubwa ambacho kinatupeleka ni wasanii, labda ni maproducer kutengeneza beats, unaonaje?
Sio maproducer, ni wasanii tunabuni.
Wasanii tunabuni.
Pamoja na producer hapo, lakini wasanii tunatumia akili nyingi sana kufikiria ideas ambazo zitashawishi watu watutazame kwa mara nyingine tena.
Okay, tupo kwenye party leo bana Grass Dancer, unaizungumziaje kwanza kabla ya yote?
Haipo vizuri, kikuwa namtakia ndoa njema.
Okay, kama familia yako, simu zilikuwaje mara ya kwanza akakwambia mwanangu nimechukua jiko?
Akaribie familia. Nafikiri alinifuata nyumbani, alinielekeza. Alinifuataga nyumbani akaniachia kadi, nikasema wangu tutakuwa, maana mimi waga sitaki kufilisha kadi ya mtu, ukinipa mimi nitafika.
Okay.
Nikamwambia pia utuandalie tu viti, maana sitakage nifike kwenye party nikae hivi.
Mazingira kwa ndani viti na tuangalie tutoe kama ni zawadi zipo tutazitoa basi.
Okay.
Maana sidhani kama ndo mara yake ya pili ameoa, kwa hiyo ana akili kidogo
Matukio yamekuwa kibao sana, kwa akili ya kujichunguza lazima awe naelewa.
Lazima iwe.
Okay. Back to back hapa inakuwa ni kitu ambacho natamani nijue ukaribu wenu hasa uko vipi?
Mimi ni mshikaji toka zamani sana, kwa sababu tumeanza kusota yani kitambo sana. Maana ilikuwa ni si mwaka nishasahau. Kipindi fulani alikuja na kikosa fulani, mwanangu nataka niingie location na nishoot hata clip challenge nini.
Okay.
Kipindi hicho nilikuwa bado natumia Samsung, namsaidia pale akihitaji kitu fulani namnunulia na afanya hivyo.
Viana.
Sema ni hivyo, mimi nikawa nikasema acha tu tupambane. Jipe moyo, usikatishwe tamaa na mtu mwingine, ukaribu ukawa ni hivyo, tukawa tunasaidiana, tunapush pana mawazo sana kama hivyo.
Okay, na ni vipi unaona labda kwa kuchukua wife mwingine ni kitu ambacho kitampush kwenda mbele au ndio atakuwa amerudi nyuma kabisa?
Mimi ya kwake siwezi nikaingilia kwa sababu maisha yake anajua mwenyewe.
Okay, mtazamo wako kwa nje shehe, unaongeaje?
Anajua mwenyewe. Kwa nje. Maana ni mtu ambaye ashawahi kuishi na wa kwanza. Sijui sababu ilikuwa ni nini mpaka washindane, mpaka ameamua kuchukua wa pili, na maana kwamba kuna kitu amejifikiria, labda ameona tofauti au na ule, labda hivyo hivyo tofauti, labda kuna shortcut zingine amepita. Maana sasa hivi unakuta mtu anaoa mpaka yani apewe mzigo ndio anasema ah, nimechukua tu ni mradi.
Ili mradi lakini nilikuwa sijapangilia.
Hiyo sio kauli, sio. Yani amua kabisa umechukua.
Okay. Basi sawa, maneno machache anakutazama sasa hivi, lakini pia tuongelee muziki wa nyumbani kwetu Nyarugusu.
Kifupi mimi nitapenda sana na nimefurahi sana wasanii tumekuwa wabunifu sasa hivi. Tunabuni ideas ambazo watatusikiliza watu wengine na ni muziki wa kuishi, na tupambane kwa sababu sasa hivi tunafuatiliwa na watu wengi sana. Unaweza ukakaa hapa nyumbani ukasema ah, muziki wangu unaishia hapa hapa, hamna, unafika mbali. Na tupambane kwa sababu mimi mwenyewe mwaka huu ninaahidi sana mashabiki zangu mimi nitafanya makubwa na nitawaburudisha kifupi, kwa sababu nilikuwa kimya kwa sababu ya channel, lakini nimeipata. Ni kitu cha kujivunia sana.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, tulikuwa naye mwenyewe Frenxion kama unavyomuona leo tuko kwenye party la mtu mzito, mtu mzima Grace Dancer, na leo bana ni Jumaa mosi, tunaenda kuiua Jumapili ni kesho. Alobo Vibes TV, tufuatilie kote YouTube, Facebook, TikTok na Instagram. Boom.